Naam, hivi sasa tunakabidhi rasmi sasa hizi pikipiki. Mwenyekiti, naomba nikupe element moja ya kwanza ambayo ni kwa ajili ya pikipiki hii nyekundu, nyingine kwa wapi nyeusi. Na hii hapa namkabidhi mjumbe. Hizi nani zake za kuvalia usoni na makoti yake mawili. Koti liko wapi? Makoti mawili kwa ajili ya mvua. Haya ni makoti mawili kwa ajili ya mvua ambayo pia tuomba tuziweke hapa. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi saa rasmi kwa niaba ya uongozi wa Al-Hikma Foundation, na wewe pia upokee kwa niaba ya wana Uwamzi wote kwa ujumla. Shukran wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili, nimekuja na zawadi ndogo sana. Nasema ndogo kwa sababu hailingani na thamani yenu. Nyinyi ni watu wakubwa, ni watu wenye thamani, na mimi naamini miongoni mwenu muko mawalii wa Mungu, wacha Mungu kuliko hata mimi. Nimekuja na mchango mdogo, na nyinyi mnafahamu ya kuwa nina jambo kubwa, na bahati nzuri bango langu mmeniwekea hapa tarehe 24 mwezi huu tuna jambo letu, mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini pamoja na hayo nikasema nisije mikono mitupu, nije angalau hata na mchango mdogo. Wanasema just appreciation, kuthamini mchango wenu na namna mnavyohangaikia kutafuta riziki ya halali. Nimekuja na zawadi ndogo inayotokana na vyakula. Nimekuja na unga wa ngano takriban mifuko zaidi ya 70, kilo 5 5. Nimekuja na mafuta takriban lita 70, ambapo kila mtu anaweza kupata lita moja moja. Lakini pia nimekuja na mchele takriban kilo 70, kila mtu anaweza kupata kilo 5 5. Lakini pia nimekuja na boksi 50 za tende. Kama hilo halitoshi, mfuko wenu pia nimekuja na chochote kwa ajili ya kubusti mkono wenu. Na naomba msijisikie vibaya kwa kidogo ambacho nakitoa, kwa sababu ya na mimi pia na mambo mazito mbele yangu, na nyinyi mnajua. Ninaye mwasibu wangu huyu, naomba ulete kilichokuwa kidogo, na sitoi hadharani kwa sababu ya ria, lakini natoa ili katibu baadaye asije kutuhumiwa shea kutoa hicho, katoa zaidi ya hicho. Na Qur'ani imesema intubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum. Qur'ani imeruhusu kutoa dhahiri shahiri kwa malengo ya kuhamasisha wengine na pia kutoa kwa siri. Mwasibu wangu nipe jamani na milioni 5 kwa ajili ya kubusti akaunti yenu. Mheshimiwa Katibu, hii ni pesa ndogo jamani, naomba muipokee kwa ajili ya kubusti akaunti yenu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wa Uwamzi, umoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa pale msikiti wa Mtoro, karibuni sana hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Nimefurahi sana kuonana kwa mara nyingine, na kilichotukutanisha leo ni kutimiza ahadi ambayo nilipata kuiahidi tulipokutana pale msikiti wa Mtoro. Mtuombee dua, Allah tusimamie juu ya jambo kubwa ambalo tunalifanya, Mashindano ya Qur'ani tukufu, na ninaamini hilo mmelifanya, na alhamdulillah mashindano mwaka huu yamefana kweli kweli, nanyi mkawa ni sehemu ya hadhira. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe nyinyi kila la kheri na awalipe Waislamu wote waliohudhuria siku hiyo kila la kheri. Niliahidi ya kuwa tukimaliza mashindano basi nitawakabidhi bodaboda mbili kwa minajili ya kutaka kubusti maendeleo yenu. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema mala yudraku kulluhu la yutraku julluhu, Kiswahili kifupi tu, kisichopatikana chote hakiachwi chote. Na alhamdulillah, mara nyingi sisi Al-Hikma Foundation tukiahidi jambo tunajitahidi sana kulitekeleza, kwa sababu tunafahamu ya kuwa innal ahda kana mas'ula, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti aseme chochote. Baada ya hapo nikabidhi amana ambayo nimeiahidi, na wakati huo nitumie jukwaa hili kutoa wito kwa wafanyabiashara wakubwa na matajiri wa Kiislamu wawaunge mkono ndugu zangu wa Uamzi. Takriban zaidi ya watu 70 waliojiorganize wanafanya biashara ndogo ndogo ili mradi waweze kupata riziki ya halali. Wapo pale msikiti wa Mtoro, na wengi wao hawana maduka, wengi wao wanaweka bidhaa zao pale nje ya maduka. Naomba kwa heshima na taadhima, badala ya kuwapa watu samaki, tuwape ndoano waweze kuvua samaki. Kwa yoyote atakayepata ujumbe huu, ni vizuri sasa tukasaidiana katika mema na uchamungu, kama Qur'ani tukufu Suratul Maida aya ya 2 ilivyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, nasaidianeni katika mema na uchamungu na wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakayeitikia wito huu akawaunga ndugu zangu hawa kwa namna moja ama nyingine, Allah amuitikie katika ya kwake yote, Allah amuunge mkono katika mambo yake yote, na ambariki katika biashara zake, familia yake na wazazi wake na yeye mwenyewe kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe useme chochote ili baada ya hapo tufate zoezi la makabidhiano. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha kupata afya njema. Ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti wa UWAMZI, kwa jina naitwa Ramadhani Ali Makongoro. Umoja huu wa UWAMZI tumeuanzisha takribani sasa, huu ni mwaka wa 9. Tupo Mahiwa na Zigua kwa taratibu zote za kisheria za kiserikali kama ilivyokuwa kawaida. Nathubutu kusema tumekuwa ni yatima kwa muda mrefu, sasa tumepata nguzo, sehemu ya kushika. Kilio chetu kwa muda mrefu tulikuwa tukilia namna gani ya kupata sehemu ya kushika, kupata sehemu ya ufadhili. Mlezi wetu Nurdin Kishki tumemtafuta kwa muda mrefu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia dua zetu zimekubalika. Hatimaye tumefanikiwa kuwa ndiyo mlezi wetu katika umoja wetu. Hili jambo hatukulianza leo wala jana, ni zoezi la muda mrefu, tukitafuta namna gani ya kupata njia ya kuweza kujishikiza angalau kuweza kupiga hatua. Umoja ule una takribani watu 73. Hawa 73 ni wafanyabiashara, lakini nyuma kila mtu ana zaidi ya watu 4 5.
ambao wako nyuma ya kifamilia. Kwa hiyo umoja ule umebeba zaidi ya watu 200 na sehemu, na wote wanapata riziki zao pale katika eneo lile kwa kupitia mgongo wa umoja wa wafanyabiashara. Tumetafuta taasisi nyingi za Kiislamu namna gani ya kutuwezesha kutubusti katika mitaji. Zoezi hili lilikuwa gumu, lakini pamoja na jitihada hatukukata tamaa. Leo tumefanikiwa kukutana na ndugu yetu Nurdin Kishki kuwa ni mlezi wetu wa taasisi yetu na ametukubalia juu ya haya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili alilolifanya ndugu yetu Nurdin Kishki. Si jambo dogo. Tuna kila sababu ya kumwombea dua kwa mambo yote, kwa sababu amefadhili na ametuwezesha watu zaidi ya 200 na sehemu. Mimi mmoja peke yangu na zaidi ya watu 9 nyuma. Leo nimepata mtaji kama aliyotupatia ndugu yetu Nurdin Kishki milioni 5, na kwenye akaunti yetu kwa kuna milioni 10. Tumekopeshana kwa ajili ya kufanya biashara, mkopo usiokuwa na riba. Nitawawezesha watu kule nyuma nilionao nyuma ya mgongo wangu, wanapata riziki, watapata chakula, wanapata nguo za sikukuu, watapata mahitaji ya shule. Wakiinua mikono, dua hii haifiki kwangu tu peke yangu, inatambaa mpaka kwa mfadhili Nurdin Kishki. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa Waislamu wote wenye nafasi, wenye uwezo wa kutushika mkono, mlango uko wazi. Kikubwa ni kutuwezesha namna gani ya kuweza kupata mitaji yetu, tusogee, tupige hatua. Hatutamani kuendelea kubaki katika mtaji ule ule mdogo. Tunatamani na sisi kesho kila mmoja wetu awe na fremu, awe na sehemu mlango wa kufanyia biashara, na yeye awekeze, atie nia, kila mmoja wetu apate pesa ya kwenda hija itokane na uchumo ule aliochuma katika 200 ndogo aliyoipata. Hayo tunayatamani. Tunatamani taasisi yetu, umoja wetu, kesho uwe na mashamba, tupate eneo kubwa la shamba, tulime mradi wa kuiwezesha. Hiyo yote ni ndoto ambayo tunazitajia kwa baadaye, Mwenyezi Mungu akituwezesha tupate mafanikio. Na hivi tumeanza sasa, na imani mbele ya safari njia inaonekana, inshallah tutapata na mafanikio yatakuwepo. Baada ya kuongea machache, tunashukuru sana. Nashukuru sana kwa niaba mimi mwenyewe mwenyekiti, nashukuru sana zaidi na zaidi. Katika siku ambayo utapata usingizi leo nitaupata. Kwa sababu kwanza mfadhili tumempata, tunaye mlezi wetu tunaye, na kila alichokiahidi kimeonekana, na vijana wakiziona hizo bodaboda sijui watasema nini, lakini zaidi pamoja na mvua wanaisubiri kwa hamu hizi bodaboda wazione. Pamoja na kuongea haya, naomba nimkaribishe mjumbe wa kamati ya maadili, ni katibu mstaafu Musa Lahani, aweze kuzungumza jambo ili tuende kwenye makabidhiano.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba mpelekee rehma na amani, sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pia nipeleke shukrani kwa niaba ya wanauamzi wote kwa shekhe wetu Shekhe Nurdin Kishki, ambaye kwa sasa sisi kama wanauamzi tunamtambua kama mlezi wetu. Lakini kubwa la zaidi la kusema yameshasemwa, mwenyewe ameshasema juu ya hili lilotukutanisha, mwenyekiti amesema. Mimi cha kusema tu ni mambo mawili. La kwanza ni katika hizo shukurani kumwambia shekhe mlezi wetu katika haya alotufanyia, amejenga furaha na matumaini katika mioyo ya vijana wengi ambao wanasaka maisha yao katika mazingira magumu. Toka siku ya kwanza ulipokuja kututembelea pale ukatuachia futari, basi futari ile uongozi wetu ulipogawa siku ya Jumatatu, Sisi tuliokuwa pale ndo tuliona namna gani umeingiza furaha katika mioyo ya vijana wale, ambapo kila mtu alikuwa na shauku ya kubeba futari yake na kuipeleka nyumbani kwake, na mpaka leo baadhi wanathibitisha, wanasema katika kile ulichowapa, wallahi shekhe ametufaa, ametusababishia mwezi huu wa Ramadhani kwetu kuwa ni mwepesi katika swala la futari na swala la daku. Hilo wanakushukuru sana, na sote kwa pamoja tunakushukuru kwa kuturahisishia Ramadhani yetu ya mwaka huu iwe nyepesi katika sehemu hiyo ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kama alivyosema mwenyekiti, ni kwenye mitaji. Kiasi ulichokitoa si kidogo, kinaweza kikawa kidogo kwa watu wenye uwezo, lakini kwetu sisi ni kikubwa sana. Kimetuwezesha kuweza kumiliki baadhi ya bidhaa zetu na kuongeza katika mabanda yetu na watu kuweza kufanya mzunguko ambao unawasaidia kuendea katika maisha yao ya kila siku. Na jambo la mwisho nalotaka kusema kwako Shekhe mlezi wetu Shekhe Nurdin Kishki ni swala la ahadi. Ulituahidi ahadi ya pikipiki, kitu kikubwa ambacho kwetu sisi tunakiona kama ni faraja na tunazidi kukuombea dua na tumepata moyo ni kuona leo hii unatekeleza ahadi yako. Kwa hili ulilolifanya, kama mwenyewe ulivyotangulia kusema kwamba hakika ya ahadi ni deni au ni lenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo tunashahidilia kwamba unakamilisha ahadi yako, nasi tunafurahi, tunakuombea dua na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huo, moyo ambao kile unachokiahidi basi unakitekeleza katika jamii. Uendelee kuwa na moyo wa kusaidia watu wenye uhitajio. Na mwisho, kama ulivyosema shekhe, ukatoa wito, tunawaomba wote ambao mtasikia wito wa shekhe, sisi tuko pale Masjidi Mtoro, ni wafanyabiashara wadogo wadogo, tuna mengi ambayo tunayahitajia. Tungeomba muitikie wito wa shekhe, mtushike mkono katika namna tofauti tofauti, ili tuweze na sisi kusimama kiuchumi na kuweza kuwawezesha ambao wako nyuma yetu katika mahitajio ya kila siku. Kwa hayo machache niseme wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini yote tisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyomo katika nafsi zetu, na siku zote mimi namuomba atupe ikhlas na atuepushe na riya na sum'a, na kila tunachokifanya tukifanye kwa ajili yake. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nikabidhi kadi hii. Ni kadi ya pikipiki ya kwanza, na hii labda nimkabidhi mjumbe ambaye nimesimama naye hapa, na hii ni ya pili. Hizi kadi ukizisoma zina jina la kampuni ambalo tumechukua pikipiki kwao. Kuna process za kubadilisha jina kutoka kwao kuja kwenu. Hilo na atalisimamia katibu wangu Abdallah Saidi Matuga, huyu bwana wa kwanza, akiwa anasaidiana na katibu msaidizi bwana Ghalib. Wao watalisimamia hilo, watakwenda kuzungumza nao kitu gani kinahitajika ili transfer iweze kufanyika, na pia ufunguo wa hizo pikipiki. Ya kwanza hii hapa mwenyekiti, na ya pili Sheikh Rehani kwa niaba ya mwenyekiti. Allah wabariki sana kwa hichi kidogo, na afungue milango yake yote ya kheri, na watoe katika hatua hii mlionayo, wapeleke katika hatua iliyo nzuri zaidi kimaisha na kiimani pia. Barakallahu fikum. Naam, hivi sasa tunakabidhi rasmi saizi pikipiki. Mwenyekiti, naomba nikupe element moja ya kwanza ambayo ni kwa ajili ya pikipiki hii nyekundu, nyingine kwa wapi nyeusi, na hii hapa namkabidhi mjumbe. Hizi nani zake za kuvalia usoni na makoti yake mawili. Koti liko wapi? Makoti mawili kwa ajili ya mvua. Haya ni makoti mawili kwa ajili ya mvua ambayo pia tuomba tuziweke hapa.
Takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi saa rasmi kwa niaba ya uongozi wa Al-Hikma Foundation, na wewe pia upokee kwa niaba ya